Spika wa Bunge Job Ndugai ameruhusu kusomwa kwa hotuba za kambi rasmi ya upinzani bungeni kufuatia kambi hizo kushindwa kusoma hotuba zao kwa kile kilichoelezwa waandaaji huwa wamekuwa wakitumia maneno ambayo yanaonekana kuwa na ukakasi. Maamuzi hayo ya Spika Ndugai yamekuja ikiwa ni siku chache baada ya wasemaji kambi hizo kushindwa kusoma hotuba zao mara mbili mfululizo katika Wizara ya Habari pamoja na Mambo ya Ndani kupitia wabunge Joseph Mbilinyi pamoja na Mchungaji Peter Msigwa. Akizungumza wakati wa mwendelezo wa vikao vya bunge jijini Dodoma, Spika Ndugai amesema kuwa naomba nizungumzie jambo moja ambalo lilijitokeza jana na siku za nyuma. Hotuba za wenzetu wa upinzani kuna shida kidogo katika uandishi na wakati mwingine zinaleta matatizo makubwa. Shida wanaandika nje na hawazisomi wao, wanafika tu na kusaini. Aprili 18, naibu spika wa bunge Tulia Ackson aliagiza hotuba ya msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo iliyokuwa ikisomwa na mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi kutohifadhiwa kwenye kumbukumbu za bunge baada ya mbunge huyo kugoma kuisoma.